Taarifa tulionayo lakini pia iliyoweza kutufikia ni kutoka katika nchi ya Burkina Faso kwa El Kapteni Ibrahim Traore, yani yule aliyesadikika kufanya pia maagizo ya rais wa Marekani ama pia katika majaribio ambayo yameonekana kumkosakosa Rais Ibrahim Traore, basi aliyehusika ama kiongozi aliyekuwa anaonekana kwamba huyo anaweza akawa ni adui mkubwa wa Rais Ibrahim Traore. Yani hisia na hofu zimekuwa zikitawala juu yake. Kuna wakati baadhi ya viongozi walikuwa wakihisi kwamba anaweza akawa ni rais kutokea bara la Afrika, haswa kwa rais wa Nigeria ambaye pia ilikuwa inasadikika kwamba rais wa Nigeria ambaye ni Tinubu huenda ndo alikuwa akihusika na majaribio ya kutaka kumuua Rais Ibrahim Traore, na pengine kuna wakati pia akawa anasema kwamba labda rais wa South Africa ambaye ni Cyril Ramaphosa, kila mmoja akawa anazungumza kwa upande wake, lakini ukweli ni kwamba taarifa ambayo imeendelea kuwa kwenye uchunguzi mkubwa basi ni kutoka kwa rais wa Venezuela ambaye ni Nicolas Maduro. Huyu bwana ni rais ambaye amekuwa na urafiki mkubwa sana na rais wa Marekani, na ndio maana hofu imeanzia hapo na uchunguzi umeanzia hapo. Na unaambiwa rais huyu hajawahi kuwa na historia ya kuwa na urafiki wa aina yoyote, yani kwenda katika nchi ya Burkina Faso ama kuwa na shobo na rais yoyote kutokea nchi ya Burkina Faso. Lakini tokea Rais Ibrahim Traore aingie madarakani, basi unaambiwa vishoboshobo ama pia kule kujipendekeza ndo kumeanzia hapo, na jambo ambalo pia linawafanya watu waanze kumfuatilia zaidi ni kwamba huyu rais ana urafiki mkubwa na rais wa Marekani ambaye ni mwamba Donald Trump. Yani kama tunavyoona kwamba leo hii tunaona kwamba labda Benjamin Netanyahu anakuja hapa barani Afrika alafu anaenda kwenye nchi ya Burkina Faso, ni lazima utahoji na utajua kabisa kwamba Benjamin Netanyahu kiongozi wa Israel atakuwa ametumwa na rais kutokea Marekani, kwa sababu ni watu ambao wanaongea lugha moja na ni marafiki wa kupitiliza. Kwa hiyo ndo hiki kinachotokea ni kwamba Trump ana urafiki mkubwa na rais wa Venezuela, alafu kinachotokea ni kwamba huyu rais amekuwa akijipendekeza kwa Rais Ibrahim Traore. Kwa hiyo moja kwa moja kwamba hata katika yale mashambulio na yale majaribio ambayo yamekuwa yakifanyika na mwisho wa siku amekuwa yakimkosa, inaonekana dhahiri shahiri kwamba huyu mwamba anaweza akawa anahusika ama kutumwa. Hizo ni hisia na haimaanishi kwamba labda pengine ndo huyo anayehusika, lakini watu wanahisi tofauti, na hata vyombo vya ulinzi vimeanza kuwa makini na viongozi ama marais wanaotoka kwenye nchi zao na kuja kwenye nchi ya Burkina Faso, hata pia wanapokuwa nje huko ya nchi kwa Ibrahim Traore, basi wanajitahidi sana kufanya uchunguzi wa kina kwa viongozi wanaoleta shobo ama wanaoleta ukaribu kwa kiongozi Ibrahim Traore. Hayo ndio yaliyokuwa najili. Hii ni Hatuboi Media, ya msingi tukutane kwenye upande wa comment.